Yes, Patrick, tutaongea baadaye, maana lazima ni fix nione ya kwamba tumekuja kuwa na wewe tarehe 27 mwezi wa 7, sita. Oh, I'm very sorry, nitakuwa Bungoma. Praise the Lord. Basi naomba tuende kwa neno la Mungu na Bwana atatubariki. Nataka nifundishe kwa muda sio mrefu about Great Commission. Sema Great Commission. What is Great Commission? Mama yetu tuna appreciate our mama. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa sababu ya mama yetu Reverend Susan, amekuwa baraka sana. Amen. What is Great Commission? Great Commission ni utume kutoka kwa Mungu. Sema utume kutoka kwa Mungu. As a ministry of Jesus Healing Sanctuary, ni vizuri tujue ya kwamba tuko na assignment kutoka kwa Mungu. What is our assignment from God? Number one, our assignment from God is about soul winning. Sema soul winning.
Soul winning.
Again, sema soul winning.
Soul winning.
Number two, raising leaders. Sema raising leaders.
Raising leaders.
Number three, nani atanisaidia?
Church planting.
Sema church planting.
Church planting.
Okay? Rudia tena, sema church planting.
Church planting.
Hebu salamia mtu mwambie habari yako pastor. Wewe salamia mtu mwambie tu habari yako pastor. We are in a mission to raise leaders. Eh? Unajua ukiingia kwa mawazo ya Mungu na Bwana akusaidia kuelewa kile Mungu ako nayo, utajua mission kubwa ya kwamba Mungu anataka ni ku raise leaders for the purpose of building the kingdom of God. But challenge kidogo ambayo tumepata as a church ni ya kwamba we pastors or bishop or whatever vile unaweza taja, tunaelekea sana kutazama we need more members in our churches wajae, na Biblia inasema shamba ni kubwa lakini watendakazi ni wachache. Angalia mtu mwambie unapaswa kuwa mtendakazi. Every bishop, every pastor anaweka bidii sana awe na washirika wengi kwa makanisa yao, lakini challenge kubwa ni ya kwamba wanaweza kosa kuwa na the real objective of these members ambao wako nao in their churches. Amen. Na wewe Mungu anauliza, shamba ni kubwa lakini watendakazi ni wachache. Leo ninaomba katika jina la Yesu, sehemu ya roho niliyopewa na Bwana kutumikia Bwana, ninaomba ingie ndani ya mtu kwa jina la Bwana. Nasema naomba ingie ndani ya mtu kwa jina la Yesu. Pokeeni hiyo neema in the name of Jesus. Praise God. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 18 mstari wa 18. Matthew chapter number 28 and verses number 18. Tutateremka kidogo mpaka mstari wa 20, tunapata kuelewa yale ambayo maandiko yanasema hapo. Tusome mami, nani anatusomea? Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote. Kila mmoja sema mamlaka yote. Angesema mamlaka yote. Wapi? Mbinguni na duniani. Kama unaamini sema haleluya. Leo ninaachilia roho ya uwezo mahali ambayo unakaa, hata kama wachawi wametokota, unaenda kuwateremsha kwa jina la Yesu. Nasema unaenda kuwateremsha kwa jina la Bwana. Hakuna vile shetani ataendelea kujitukuza. Wewe unakaa kwa hiyo ploti na watu wanaangamia na mapepo. Leo hii ninaachilia uwezo wa ukombozi juu yako. All demons and sorcerers lazima wajue ya kwamba kuna waliyetiwa mafuta na Bwana na sio wengine, ni wewe. Maana we are in a moment of transformation. Tuko katika majira ya mabadiliko. Kama ni unaamini sema haleluya. Inua mikono yako sema, Baba, kwa jina la Yesu, mchana wa leo ninapokea roho ya nguvu. Wamesema sema, napokea roho ya nguvu, napokea roho ya ujasiri.
Inua mikono yako, sema kazi ya wachawi na waganga na washirikia, sema leo hii ninaachilia moto in the name of Jesus Christ. Kama unaamini shangilia Bwana, sema haleluya. Yesu akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. The reason why alikuwa anaambia wanafunzi wake ni kwa sababu anawaambia niko tayari kuachilia mamlaka haya juu yenu. Amen. Unajua kuna watu wengi mase wanaishi na hofu nyingi, hawajui kesho itakuwa namna gani. Take from me. Angalia mtu mwambia kesho itakuwa salama.
Kesho itakuwa salama.
Mhakikishie tena, mwambia kesho itakuwa salama.
Kesho itakuwa salama.
Nimegundua watu siku hizi wanaishi na fear, wanahofia mambo mengi, magonjwa, attacks, mambo ni mengi, lakini chini ya mamlaka niliyopewa na Bwana, kila habari mbaya ya magonjwa leo ninakemea kwa jina la Yesu. Nasema kila habari mbaya ya magonjwa, nasema leo nakemea kwa jina la Bwana. Inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, roho ya kansa, high blood pressure, diabetes, sema magonjwa yote ya Misri, inua mikono yako, sema fire. Na ninapoendelea kuhubiri, inua mikono tena, mkono wa kulia. Kama kuna mtu ambaye hasikii vizuri, wekelea mkono wako mahali ambao kuna shida. Nakemea kila aina yote ya magonjwa sasa hivi kwa mamlaka niliyepewa na Bwana. Magonjwa yote ya Misri, kila habari mbaya ambayo mapepo wanajaribu kupitisha kwa maisha yako, ninakemea saa hii. Nasema nakemea saa hii. Ninasikia kuna upako ya uponyaji. Ninapoendelea kunena sasa hivi, receive your healing right now. Nasema pokea uponyaji wako. Nina cancel kila mpango ya mapepo, na cancel kila roho ya mauti. Leo wewe roho ya mauti, ninakulaani kwa laana za Bwana. Kama niko na mtu wa kuamini, ashangilie Bwana kwa shangwe na vigelegele in the house of God. Sema Baba, kwa jina la Yesu napokea uzima wangu. Usiseme kama unajaribu, sema kwa jina la Yesu, kwa uwezo ya mamlaka iliye kwa jina la Yesu, napokea uzima wangu, napokea uponyaji wangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninasimama tena kama kuhani na mtu wa Mungu katika madhabahu. Mafuta niliyepewa na Bwana, ninakataa roho ya majonzi kwa washirika wa Jesus Healing Sanctuary. Nakataa roho ya mauti kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 1 2026, hakuna atakayelazwa hospitalini, hakuna atakayekufa, hakuna atakayegonjeka. Inua mikono yako, sema napokea roho ya uzima. Kama unaamini shangilia Bwana kwa shangwe na vigelegele in the house of God. Siku hizi watu wako na uoga. Watu wanaishi under a heavy fear. Unasikia kitu kidogo, unasikia ni nini ambaye inaniingia. Angalia mtu mwambie sio wewe. Mwambie tena, mwambie sio wewe. Sema wewe kansa kwa anga ya Kenya. Wewe sema wewe kansa kwa anga ya Kenya. Sema kwa jina la Yesu, hauna nafasi kwa anga yangu. Sema kwa jina la Yesu, wewe roho ya magonjwa in the spiritual realm, sema leo hii tunakukemea. Hebu teremsha hiyo, sema leo hii ninakuteremsha, hautafanikiwa, hautafanya kazi. Wewe ni roho, na maana wewe ni roho. Leo nimekukataa kwa jina la Yesu. Kama unaamini shangilia Bwana, kwa sababu kuna uzima wa ajabu, kuna uponyaji wa ajabu ndani ya Yesu wa Nazareti. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia nimepewa mamlaka Yote mbinguni na duniani. Verse number 19. Oh, hallelujah.
Basi enendeni
Basi enendeni
mkawafanye mataifa yote
mukayafanye mataifa yote
kuwa wanafunzi.
As a ministry, lazima tuelewe what is exactly is in the heart of God. Lazima tuelewe ni nini yaliye katika moyo wa Mungu. Hii kitu sasa mtu wa Mungu ambaye Evangelist Naftali anatutangazia habari ya soul winning, I want to tell you, my brothers and sisters, that is the heart of God.
Amen.
Hicho ndicho kilimfanya Yesu atoke juu mbinguni na acha utukufu wote akaja duniani for one purpose. Sema one purpose.
One purpose.
Alikuja kutafuta, sema kutafuta na kufanya nini?
Tafuta.
Sema na kuokoa
Kuokoa. Potea.
Kilichofanya nini?
Potea.
Kilichopotea. Ni mraji huo. Paulo anasema alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea na wenye dhambi. Na Paulo anasema wa kwanza ni mimi. Na Marimba anaongeza kusema wa pili ni nani?
Ni yeye.
Lakini kanisa ni kama tumekuja kutengeneza eneo pia ambayo ni kama comfort zone. Sema comfort zone. Mahali tupo utulivu, tuigue wega, tuhorere uguo, tuikare uguo, tuigue wega. Angalia mtu mwambie hiyo sio kazi. Hiyo ni level kidogo sana. Praise God. Leo ninainua mashujaa kwa jina la Yesu. Nasema nainua tena mashujaa kwa jina la Bwana. Watu ambao wanasema tuko tayari. Kama unaamini kutumiwa na Bwana, sema Bwana niko tayari. Achilia neema yako because I'm ready to serve you. Wanasema in one single minute. There's a time wanasema within 1 minute 1,000 people or 900 people wanakata roho. 990 people in a minute, ikigonga hivi, people are dying. Umraji. Sijui kama umewahi enda eneo la maombolezo, alafu watu wanatoa ushuhuda wanasema kile kinanifurahisha ni ya kwamba aliyelala hapa alilala akiwa anamjua Yesu. Umesikia kitu kama hiyo? Ni kusema kulala ukiwa umejua Yesu, angalau, sema angalau, kuna furaha na matumaini, maana hakuna matumaini ya maisha mara ya ngapi?
Ya pili.
Na kuna wale ambao wanalala bila kujua Yesu. And I believe the responsibility number one of the church is about soul winning. Sema soul winning.
Soul winning.
Sema soul winning.
Soul winning.
Praise God. Soul winning ni kuleta watu kwenye dhambi waje katika ufalme wa Mungu. Are you aware families wanavunjika kila siku as a result of sins? Ni mnaelewa kile nasema kweli? Wewe mnajielewa kweli? Many families hawana furaha kamwe. Jana I was somewhere, alafu mzee mmoja akaingia, nafikiri tulikuwa na mama, na maybe mama hakuona, sijui kama ataona, maybe nikitaja kile nimeona naweza elewa. Kukaingia mwanaume. Honestly, Njeri, niliangalia yule mwanaume nikasema nina sympathize sana na mke wa huyu. The man was very dirty. Mwanaume alikuwa mchafu. Shati ni kama imemwagiwa oil kwa uchafu. Ile sweater alikuwa amevaa iko na rangi ya madoadoa ya white, imeturn kuwa black.
Mimi nawauliza swali. Kama ya nje inaonekana uchafu ya hiyo kiwango, what about ya ndani? Hebu tuongee. Nauliza. Kama ya nje inaonekana kwa kiwango hicho. Sasa naona mnatafuta hiyo kitu nataka kusema. What about ya ndani? Si ni kama huyo mtu anabeba chura iliyokufa. Na hiyo yote ni matokeo ya dhambi. So, can you imagine a woman ambaye anaishi na mwanamke wa aina hiyo? Anaishi namna gani? Leo nauliza, anafurahia au anavumilia? Wewe nauliza, anafurahia au anavumilia? Paulo anasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa waliokufa na kupotelea kwa dhambi, na akasema wa kwanza ni mimi. Na mimi leo nasema wa pili ambaye amepatikana kuokolewa ni mimi. Ninaamini kabisa na moyo wangu wote, kama sio ni vile nimeokoka, leo hii singekuwa vile nilivyo. Nasema leo hii singekuwa vile nilivyo. So we as a church, we have an assignment. Tuko na majukumu ya kuamini kuleta transformation in our society. This generation ambayo tunaita Gen Z, sijui ingine inaitwa Millennium, I don't know, wanaitwa nini?
Gen Z, Alpha Gen.
Ati Alpha Gender. Hiyo yote.
Alpha Gen Z.
Dawa yao, sema dawa yao.
Dawa yao.
Rudia tena, sema dawa yao. Sio mambo mengine mengi na kujua teknoloji. Dawa yao ni Yesu wa Nazareti. Unajua nilikuwa Gen Z ya wakati yangu. Angalia mtu mwambie Gen Z ya wakati wake. Hiyo yetu ilikuwa inaitwa nini? Jerry, yako yenu ilikuwa inaitwa nini? Maana nafikiria kwamba wewe ni alika yangu huko mbele.
Baby boomers.
Ati Ati baby boomers.
Baby boomers.
Sasa wewe sikia wewe vile ati baby boomers. Ndio, endelea. Praise God. Wewe ulikuwa unafikiri mimi nilikuwa namna gani? I am telling you my brothers and sisters, kama sio vile nimeokoka mimi, masi, kama sio vile nimekutana na Bwana Yesu, I guarantee you, leo mimi singekuwa hai. Nilikuwa kijana wa aina yake. Nilikuwa kijana sugu. Very sugu, hata vile unaona tu asikai kidogo. Jana tulipokuwa Naivasha, mahali kwa mazishi, niliposimama mahali sasa, unajua maisha yangu kubwa nimelelewa Naivasha. Na maisha yangu ujanani na urani kidogo nilikuwa Naivasha. And then sikuwa kuja na mama wawili, mama alikuwa anasimama hapa. Mmoja hapa akasema, unaona huyu? Huyu ndio murani tulikuwa tunamuimbia. Ele murani hapa kana nyakata. Hujaelewa hiyo? Mama ulisikia hiyo? Anasema sasa siku zetu ni mama sasa walika yako. Anasema siku zetu kama siku zetu. Na ukisikia mtu analivaa siku zao walikuwepo. Walifanya nini? Akasema sasa huyu Saia ambaye ni askofu ndiye alikuwa mrani wa zama zetu, ndio alikuwa tunamchezea ngoma, huyu ni moja. Nikasema Mungu pea mama neema asikasirike. Na kubali tu huyu mzee aliokoka. Haleluya. Masiala alisikia. Lakini kwa neema ya Yesu, sema kwa neema ya Yesu. Ungekuwa unashangilia Bwana kama umekutana na hiyo neema, weka shangwe na vigelegele. Wapendwa, ni kama mtu wako kai. Ni heri kukaa ndani ya Yesu. Maandiko yanasema sisi ni chumvi ya dunia. Masa hiyo neema ambayo umeinvite kwako kwa kumkatalia Yesu. Saa hii ungefunuliwa tu na Mungu benefit ambayo imekuja kwa hiyo neema ya wokovu, haungechezea. I'm telling you for sure.
Fidel, hiyo neema tu umekaribisha kwa maisha yako. Give yourself time. There will be a day unasema asante kwa sababu nilikubali kumkaribisha Bwana kwa neema hii. Tulipoanza kanisa yetu kule nyumbani, mama yangu ndiye alileta wokovu kwetu. Sikiliza hivi vizuri, niko naelekea kumaliza. Na mama yangu alipookoka akawa na vitu mbili, fanya hivi, sema mbili. That woman of God akawa seriously intercessor. Yule mama angepiga magoti 4 hours bila kuamka. Sijui alikuwa na nguvu kiasi gani ya magoti. Anaweza omba. And then number 2, she was an evangelist, sema evangelist. Hii kitu ambayo tuko naye Bwana tumetoka kwa huyu mama. Tunamaliza ibada kwa kanisa yetu ya nyasi, mama na darama anaingia kwa kasenta. Anachukua darama, anahubiria wenye dhambi. Hema dejo Yesu, nimeibelekenya. Uyana dejo Yesu, nimeibelekenya. Anapiga darama na anaimba ule mama. Alafu inafika mahali anaweka kando darama, anaanza kuhubiri. Baadaye my late brother akaokoka na mimi nikaokoka. Tukawa kikundi ya watu watatu. Tunaenda kwa stage, tunapanda kwa kajukwaa ambaye kidogo tumejenga. Mama anaongoza, my brother anahubiri, mimi na kalimani. Mama moja akasema, alikaa tu kutuangalia, mama ndiye anaongoza ibada, ndugu yangu ndiye anahubiri, mimi nina kalimani. Na unajua mambo ilikuwa mzuri, lakini habari njema ni ya kwamba ukiokoka Mungu anatengeneza. Kitu ya kwanza anatengenezanga ni mavazi. Sema ni mavazi. Mama anaweka darama na kasuti ya red. Silikutaka hiyo kasuti ya red. Shati ya white, kasuti ya red na kitambaa. Maana ilikuwa ni erika ya hawa sasa. Atoi kitambaa. Mtoto wake anasimama anahubiri, mtu aliyetembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Francis angehubiri kwa crusade na anze kuomba, watu wanajazwa Roho Mtakatifu kwa maduka. The man was, alikuwa na gift ya Roho Mtakatifu. Alafu mimi hapa nang'ang'ana kuinterpret. Kenya Biblia inasema mama naye anaitikia ujumbe pale. Hafijifichi kwa duka. Saa hii hivi I wish kama mama yangu angekuwa hai. Hali haikuwa sawa, lakini neema ilikuwa mingi. Nasema hali haikuwa sawa, sema hali haikuwa sawa, lakini neema ilikuwa nyingi. Mama, nakumbuka siku moja tulikuwa na Christmas, Francis akakuja na kilo moja ya ngano, tukakoroga mkorogo. Ni tarehe 25, Christmas ni ya kupiga turungi ya kawa KK na kukoroga ngano unga moja, kilo moja ndio tuweze kukula. Na alikuwa ngai Bartani. Ni kama sasa hii ya Fidel. Alikuwa mchanga wakati huo. Sasa the only meal or Christmas tungeweza kuenjoy. Mnaita hiyo kitu nini?
Pancake.
Sio hiyo sio pancake, hiyo ni mkorogo. Maana hiyo ni nyembamba sana. Ikijua Angela, gusa mtu mwambie hiyo ni Angela. No, tuna enjoy ya Christmas. But I thank God kwa kupitia neema ya wokovu na utakatifu. Sema neema ya wokovu na utakatifu. Hata leo hii tukitaka Christmas, tunaweza shindwa kula Christmas kweli? Mimi nauliza nyinyi, tunaweza shindwa kula Christmas kweli? Hata ukiona tu. Actually, hata Christmas nowadays mimi napeleka tu kwa sababu ya watoto wa enjoy. Christmas ndio inakuanga siku yangu ya kuvaa kinyasa. Yaani nikae tu hapo nyumbani nione watoto wakicheza cheza. Na mama pia, kama Christmas iliyopita, sijui ilikuwa imechinjwa mbuzi, kachinjwa makuku, mimi na mama tulikuwa nimeweka tent mahali. Ninakuja kusaidia mama kukoroga kuku, nyama ya kuku hapa, nyama ya mbuzi hapa. Yaani kwega imatunema. Kutoka kwa Turungi na Angela. Sasa ati ni kuku, makuku inakorogwa hapa, nyama ya mbuzi hapa, sijui kitu kingine hapa, ikaenda ikakua. Oh, kwega imatwine wapendwa. Nasema kuna Mungu mbinguni. Inua mikono yako, sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema leo hii nakaribisha neema ya wokovu ndani ya maisha yangu. Ninaachilia passion ya kuhubiria watu kwa jina la Bwana. Leo hii tukiamua this church, the members of this church, tukiamua sasa kufanya evangelism nini?
Sema naamini Bwana by Sunday nitaleta mtu mmoja kwa kanisa hili aje tu asikie kile ninasikia kwa hii kanisa. Wewe unafikiri tutafanya siku ngapi kama hii kanisa haijajaa? The Great Commission is about go ye, sema go ye. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sema mataifa yote.
Mataifa yote.
Sema tena mataifa yote.
Mataifa yote.
Ndio sababu mama, unaona mission inaanza kesho, nilipanga February. I told our leaders here, au kwako ile February AGM, nikaambia wachungaji hapa the all month of June nitatembea kwa makanisa hata zile siko chini ya miti, because that's the place my heart is, kwenda kufikia watu. The month of March tulienda na mama kule mashinani Laikipia. Tulikuwa tunaenda tunakupiga wa small tent chini ya miti in the midst of nowhere. Huyu kijana alikuwa analala kwa gari. Yeye analala kwa gari, sisi tunalala kwa small tent yetu na mama. Mama, hiyo siku ilinitia moyo sana. Kanisa hili mlinipea nguo, kuliokoka watu 23 ambaye saa hii wamesimama. The small center ambaye tulikuwa tunafanyia open air meeting, leo ni Sunday ya tatu kanisa limefunguliwa.
Amen.
Tunaita duka mbili. Maana wale watu walisema tunataka wale watu wa ile kanisa walikuwa wanahubiri hapo wanaongozwa na ule mhubiri. We need those people. Sasa kwa public demand ilibidi sasa kanisa ifunguliwe. Leo ni Sunday ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Kuna hitaji pale nje. Nasema kuna hitaji pale nje. Kuna watu ambao wanaitana kama watu wa Makedonia wanaosema Paulo, Bishop Marimbe, Macharia, Jesus Healing Sanctuary, njoo mtusaidie. Ninaona nikihold big meetings in Nigeria, King mnaita nini, King what? Kinshasa.
Amina. Amen. Amen.
Unajua ni shida ya kuongelesha watu wako na village mentality. Angalia mtu mwambie unaonaje akija Kisumu Stadium? Watu wanasema kama the prophet of God all the way from Nyeri, Bishop Dr. Simon Lemarimbe, viwete watatembea, viziwi wataona, the man of God. Inua mikono yako sema haleluya. Nimesema Baba, kwa jina la Yesu tunapokea neema. There is no limitation. Biblia yangu inasema ishara na miujiza itaambatana na wale wanaoamini. Vile tutatembea ndo tunagusa mioyo ya watu wengi. I'm very sure, Brother Francis. Kama ningekuwa ninakaa hapa Sunday to Sunday, Sunday to Sunday, hii kanisa watu wangejaa na kungekuwa na vitu, ningekuwa tu mnanihudumia hapa kwa viwango vya juu na ningesikia tu nidaiganira. Na mimi ninajua because you guys love me. But the passion, the assignment hainiruhusu nikae. Kesho saa 4:30 nitakuwa nahubiri Kanyuambora. Revival meeting nitakuwa nahubiri katikati ya mamilima misho ya dunia kule Mwingi. Unajua kuna siku tulienda kutembelea kanisa yetu ya Karura, unakumbuka siku kama leo tulienda na wewe? Tukapita kwa gate moja, nikamwambia Reverend Michael, angalia hii gate. Gate yote imechorwa manyoka, sema manyoka. Yaani gate imerembeshwa kwa design zote ya michongo ya manyoka. Nikasema mchungaji, nimwambia kwamba angalia ile kitu tunapambana kwa maeneo mahali tuko. Tulikuwa na mwaniki nafikiri na Anto Kithyoko nikihubiri crusade. Mchawi wa hiyo eneo wanaitwa Kithyoko anakuja kunichukua video. Watu wanaulizana kwa kambi, mhubiri wa wenyewe wameisha. Nikaambia wapendwa, wanajaribu kusukuma na unajua pia ushers wangu wanataka kuwa wakali na wanamuogopa. Nikaambia hawa wachaneni na yeye mzee, maana ako kwa kazi. Sema ako kwa kazi. Na mimi pia niko kwa kazi. Angalia mtu mwambie kila mtu na kazi yake. Angalia mtu mwambie kila mtu na nini?
Akafanya hivyo mpaka crusade ikaisha. Na nikaenda revival tena nikatangaza nikasema jioni nitakuwa nyuma ya hii depot ya Coca-Cola. Niko na revival hapo. Akaja. Alipoingia watu wanaulizana, Ngai amekuja. Angalia mtu mwambie wachana na mtu ambaye ako kwa biashara zake. Kwani si ako kwa kazi yake? Na sisi tuko kwa kazi yetu. Kwani Mungu wa Elia ako wapi? Oh, ningekuwa na watu wa kuamini wasema haleluya. Unajua Mungu wa Elia aliposimama katikati ya manabii wa Baali 400, waliita Baal, wakaita Baal kuanzia saa 3 mpaka saa 9, wanajikatakata. Mungu wa Baal haamuki. Lakini ilipofika masaa na majira ya Mungu wa Elia, unajua Elia alifanya nini? Alisema madhabahu hii ambayo imejengwa imwagie maji mitungi drum 7 na ipasuliwe ndume ilikuwa imewekwa juu ya hiyo madhabahu. Alafu anasema iongeze maji. Aliposimama akasema, sasa Baba, ni majira yangu, ninaomba Mungu anayejibu kwa moto sasa ushuke na ujibu kwa moto. Maandiko yanasema kwa ghafla moto ulishuka, uliteketeza ile ndume, ikamaliza kuni, ikalamba mpaka moto, maji ambayo imemwagika, na jina la Bwana likatukuzwa. Na ndio siku ya leo tunaita Mungu wa Elia. Kila mmoja shangilia, sema haleluya. Leo inaachilia roho ya uwezo, roho ya mamlaka, roho ya ukombozi, roho ya uponyaji. Hebu shangilia Bwana wa mpaka mapepo wajue ya kwamba wewe unapokea uwezo. Something must happen in the name of Jesus.
Amina.
Pastor Michael akaniambia kwa sema kwa ndio mimi sitarudi hapa tena. Nikamwambia sasa you don't have, na kweli hajawahi rudi tena pale. Mzee siambi tukaenda naye mbele kiambele. Mahali nilikuwa nahubiri crusade. Ng'ambo ya barabara kuna ghorofa ya mchawi. Imeandikwa hii ni dawa sio makaa. Nikamwambia mzee angalia hii. Akasema nikamwambia kwamba hii ni ya mganga na imesema nini? Hii ni dawa sio makaa. Akaniambia kwa nini umenileta hapa? Angalia mtu mwambie ni wewe ndio utaamua sasa. Unajua huna option. Ni kujijaza. Gusa mtu mwambie ujijaze. Maybe mahali unaishi na wewe usiogope. Mahali unaishi the next door, sema the next door ni ya jamaa. Sema ni ya jamaa. Na wewe usiniambia kwamba ni wewe ndio unaenda huko. Hata wewe mahali unakaa haujui huyo ni nani. Pokeeni roho ya kutingiza nguvu za giza. Inua mikono yako kusema kwa jina la Yesu. Sema roho ya uchawi kwa anga ya Kenya. Sema roho ya uchawi kwa anga ya Kenya. Sema leo kwa jina la Yesu tunakuporomosha. Sema tunakuporomosha kwa jina la Yesu. Listen to me. Maandiko yanasema yule jamaa Goliath alitesa Waisraeli mpaka kijana mdogo aliyetiwa mafuta na Mungu akatokezea. Jina lake ni nani? Akasema wewe unanikujia kwa silaha, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana. Now, maana nasikia kumaliza sasa. Nataka uamini nguvu za Mungu inaweza fanya kazi ndani yako.
Amen.
Ukiona hii uwezo ya witnessing imepotea, basi shida ni nini? Mamlaka ndio imepotea. Mpaka tunaogopa kuambia watu Yesu anawapenda. Tunaogopa kuambia watu karibuni kanisani kwetu. Sasa lazima turudi hapa kwa mataifa yote. Malizia hiyo verse. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Weka hiyo mstari mwisho. Verse 20.
Na kuwafundisha kuyashika yote
Na kuyafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Hiyo ungesema amen.
hata ukamilifu wa dahari.
Hata ukamilifu wa dahari. Nyosha mikono yako. Sema Bwana Yesu, ninaomba unilinde dhidi ya nguvu za giza na maadui wanaopingana na maisha yangu.
Sema kwa jina la Yesu, ninapokea uwezo ya kuleta mabadiliko na ukombozi kwa taifa la Kenya, kwa majirani zangu, kwa ndugu zangu. Sema kwa jina la Yesu, napokea leo roho ya kupenda kuhubiria watu habari njema ya ufalme wa Mungu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Funga Biblia yako. Wewe ni Mungu mkuu, waweza, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Ninaomba kusitoke mtu sasa. Mama, nasikia Roho Mungu akiniambia shetani, the devil is too jealous kwa sababu ya marriages. Wote ambaye ni wameolewa ndio nitawaombea ya kwanza. Mungu alinisimamisha kwa ndoa bila kuwa na chochote, na mpaka akanipa wana wa kiume na wa kike. God is going to release a fresh anointing over your lives. Kama jamii yako iko katika shida, through the grace and the authority of God, Jesus is going to settle right now.
Amen.
Nasema right now.
Amen.
I'm feeling in the spirit. Ninaona watu ambayo mioyo yao tena zina bonds together. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Kuna watu ambao umekuwa moyo wako you feel like to quit.
Hakuna, hakuna,
Jesus is right now restoring back your joy in your family.
kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Halaboshakalawa. Kila mmoja uwe katika roho. Kuna vitu ambazo Bwana anaiteremsha. Kuna vitu ambaye Bwana anateremsha.
Hakuna
Kuna vitu ambaye Bwana anateremsha ndani ya mioyo ya watu. Kuna watu ambao unahisi kama hauendelei. Please unaendelea. Please unaendelea through the grace and the authority of the power of the blood of Jesus. Oh, hallelujah. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu.
yote, hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
wewe Baba, Nyosha hizo mikono. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
oh hallelujah, waweza yote Baba.
waweza yote, hakuna Mungu kama wewe.
Niwekewe Isaiah 51 verse 11. Leo mnarudi nyumbani kwenu mahali mumetoka with a new song.
Amen.
Nasema with a new song in Jesus name. Isaiah 51 verse 11, weka kwa haraka please. Nisomewe na mtu hapa kwa screen.
Nao waliokombolewa na Bwana
Nao waliokombolewa na Bwana watarejea.
watarejea.
Sema amen.
Amen.
Nao waliokombolewa na Bwana
Yes.
watarejea. Sema watarejea.
Watarejea.
Ehe.
Watafika Sayuni
Watafika makwao
wakiimba, Furaha ya milele
Imba na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
itakuwa juu ya vichwa vyao.
Nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu. Leo narejesha furaha ya maisha yangu.
Leo narejesha furaha.
Nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninaitisha roho ya furaha.
Naitisha roho ya furaha.
Ninaitisha roho ya furaha.
Naitisha roho ya furaha.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kwa biashara yangu, kwa jamii yangu, kwa roho yangu, kwa afya yangu.
Kwa biashara, kwa jamii yangu, kwa roho yangu, kwa afya yangu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninapokea roho ya furaha.
Baba, katika jina la Yesu, pokea roho ya furaha, roho ya huzuni na roho ya kuugua,
Sema roho ya huzuni na kuugua. Sema roho ya huzuni na kuugua, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu.
toka ndani, toka ndani, toka
Sema kwa ujasiri, sema kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
You roho, spirit of bitterness, sema roho ya uchungu, I command you right now, come out of my soul, come out of me, you bitterness, you bitterness, in the name of Jesus.
Roho ya uchungu, command you now, come out you bitterness, you in the name of Jesus.
Right now, I command you, come out of my way, come out of my spirit, come out of my mind, you bitterness spirit, in the name of Jesus.
In the name of Jesus,
I command you now. I command you now. I command you now. You bitterness spirit, in the name of Jesus. Ninaachilia moto wa Roho. Ninaachilia moto wa Roho. You spirit of bitterness, I command you now. Lose the people. Lose the people. In the name of Jesus, I decree the spirit of joy. I decree the spirit of joy. The spirit of happiness. I release it now. I release it now. Shalabalabakamaya. Nyosha mikono omba. Somebody pray in the name of Jesus. Kuna transformation in the house of God. Akalabasola. Baba uponyaji, shuka na nguvu zako in Jesus name. Hamjui hatari, mama unaweza keti, nimekuruhusu uketi. Hamjui hatari ya bitterness. Kitu moja ambaye shetani hutumia kufunga milango za watu, sema yeye moja inaitwa nini?
Bitterness.
Bitterness. Bitterness ina uwezo wa kufunga milango yako na ukose kuendelea kabisa, maana the devil ako na small window of access. Kuna watu wengi sasa hivi wako na pressure kwa sababu ya bitterness. Pokeeni roho ya furaha wapendwa.
I receive.
Nasema pokeeni roho ya furaha kwa jina la Bwana.
Amen.
Hata kama umeumizwa na watu kiasi gani, release them right now.
Amen.
Be free. Nasema be free in Jesus name. Uwe na uhuru wako na amani yako. Natangaza 1, 2, ya 3, utashangilia Bwana kwa ishara ya kupokea roho ya furaha na shangwe na kicheko. 1, 2, 3, leta shangwe na vigelegele. Endelea kushangilia Bwana. This is your day. This is your day of deliverance. This is your day of joy. In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Salimia watu wawili wakamwambia pokea roho ya furaha. Wewe salimia mwambie pokea roho ya furaha. Kuna urejesho. Kuna furaha, furaha yeye.
Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya.
Kuna furaha, furaha mama.
Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya.
Furaha, furaha yeye.
Haleluya, kuna furaha ya ajabu.
Twende.
Haleluya.
Kuna furaha, furaha sema.
Haleluya, kuna furaha ya ajabu. Haleluya.
Kuna uzima, uzima baba.
Haleluya, kuna uzima wa ajabu. Haleluya.
Uzima, uzima yeye.
Haleluya, kuna
Katika jina la Yesu. Wote ambao wamefanyiwa njama, hiyo njama na ikaso kwa jina la Bwana. Leo inawaweka huru na uhuru kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana, sema haleluya.
Bwana akikuweka huru, huru. Bwana akikuweka huru, huru kabisa. Ya mwisho, Bwana akikuweka huru, huru. Bwana akikuweka huru, huru kabisa.
Pokeeni roho ya urejesho.
Amen.
Nataka niwatie mafuta kwa mikono yenu, ukipaka uso yako. Tunaanza hapa kwa jina la Yesu. I bless you in Jesus name. Najua namalizia hivyo. Nawabariki kwa jina la Yesu.